Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillah hamdan tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ayuha almuslimun, usikum wa nafsi almuqassirata bitaqwa Allah, fahiya wasiyatu Allah lilawwalin wal akhirin. Qala ta'ala: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، ها نحن نودع رمضان شهر الطاعة والرحمة والمغفرة، وقد تفضل الله علينا بالصيام والقيام، فهنيئا لمن اجتهد فيه وتقبل الله منا ومنكم. أيها المسلمون، leo hii tupo tunauaga mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao ndani yake ilikuwa kuna ibada ya saum na qiyam. Hongera kwa yule ambaye kwamba atapokelewa ibada yake na ikawa ni sababu ya kufuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu katika imani, hakika Idi ni furaha kwa wale ambao kwamba walikuwa wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini si ruhusa ya kurejea katika madhambi kwa wale ambao kwamba walifikiri kwamba Ramadhani ni likizo fupi ya madhambi. Ramadhan au al-Eid ya ibadallah huwa khurujun fi Ramadan la khurujun an al-Islam. Eid, ndugu zangu katika imani, ni kutoka katika Ramadhan wala si kutoka katika Uislamu. Fala yakunu haluna kama wasafahu Allah, kama wasafahu an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam biqawlihi: ta'isa 'abdu ad-dinar wa ta'isa 'abdu ad-dirham, rawahu al-Bukhari. Isikue hali yetu sisi Waislamu ni kama vile wale watu ambao Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliwasifu kwa kusema amefeli na ameangamia yule mja ambaye kwamba anaabudu dinari ama yule ambaye kwamba anaabudu dirham. Wale watu ambao kwamba yaabuduna Allah ala mawasimin, wanamwabudu Allah kwa msimu maalumu. Alikuwa tunamwabudu Allah kwa sababu tuko ndani ya Ramadhani, tulimwabudu Allah sababu ilikuwa ni msimu wa kheri, lakini baada ya kumalizika Ramadhani tunarejea tena katika madhambi yetu. Ibadallah, man kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhana qad tawalla wa inqada. Yoyote ambaye kwamba alikuwa anaabudu Ramadhan, basi nafahamu ya kwamba Ramadhani imemalizika na imeondoka. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut wa inna Allah rabbu shuhuri kulliha. Na yule ambaye kwamba alikuwa anamwabudu Allah, basi afahamu ya kwamba Allah yu hai, hafi. Allah ni Mola wa miezi yote. Mola wa Ramadhan ndiyo Mola wa Shawwal, Mola wa Shawwal ndiyo Mola wa Dhulqa'da na Dhulhijja na miezi yote. Ibadallah, endeleeni na ibada ambazo mlikuwa mnazifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan: sala, siyam, qiyam, zaka, sadaqat, silatul arham, albir, sala, kusimamisha ibada ya sala, kusimamisha ibada ya saum, kusimamisha ibada ya sadaqa, kuunga udugu baina yenu. Kwani Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama asifiwa na sahaba, kana amaluhu dima, amali za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ilikuwa ni za kudumu, alikuwa si amali za msimu. Mtume hakusali Ramadhani peke yake, bali alisali ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Mola alikuamrisha ufanye ibada ndani ya Ramadhani, ndiyo huyo huyo ambaye kwamba amekuamrisha ufanye ibada nje ya Ramadhani. Ayuha almuslimuna ibadallah, al-Eid silatun wa rahma. Eid ni kuunganisha udugu baina yetu. Idi ni huruma baina yetu, la qati'atan wa khisam. Idi si kukata udugu baina yetu, Idi si ugomvi baina yetu.
Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, la yadkhulu aljannata qati', haingii peponi yule mtu ambaye kwamba atakuwa anakata udugu wake. Enyi ndugu zangu katika imani, huu ni ujumbe ondokeni nao katika furaha ya leo ya Eid. Ungeni ndugu zenu, wakumbukeni wale ndugu zenu katika imani na ndugu zenu katika nasaba, pengine wale ambao kwamba mnaishi nao katika majumba, ndugu zenu ambao kwamba mnaishi nao karibu, ama wale ambao kwamba pengine ni asir wafungwa, ama wale ambao kwamba ni yatama, wale mayatima na maskini, wakumbukeni katika mwezi kama vile huu. Ibadallah, ya kwamba mwezi wa Ramadhani ama Eid kama vile hii imekuja kwa bishara njema, na siku zote bishara inawabishiria watu mambo ya kheri. Falidhalika Eid ni mlango wa kheri. Allah alikukirimu wewe kuingia Ramadhan, leo hii amekukirimu wewe kuingia katika Eid. Usifanye Eid kama vile hii iwe ni sehemu ya maasi. Watu wanafurahia kwa Eid, lakini dini inatukusanyisha kwa Uislamu na mahaba na udugu baina yetu. Dini ama Eid hukuja kwa ibara ya saum na ibada na sadaqat, yatuambia yale ambayo kwamba tulikuwa nayo ndani ya Ramadhan tusiyaache nje ya Ramadhan. Ibadallah, siku ya Eid ni siku ambayo Waislamu wanakuwa kwenye furaha, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa kwenye furaha kwa kuwaona waja wake wako katika furaha. Msibadilishe Eid kama vile hii ikawa ni sehemu ya huzuni, mkamghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya madhambi ndani ya mwezi wa Ramadhan, ndani ya Eid kama vile hii. Mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, furahini furaha ambayo kwamba iko chini ya mipaka ya Kiislamu. Uislamu haujatuzuia kufurahi, watu wafurahi, watu watembee, watoto wafurahi na watu wazima kadhalika wafurahi, lakini wafurahi kwa mipaka ya Kiislamu na mipaka ya kiimani. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. عيد سعيد، عيد سعيد، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. كل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.